Ndiyo, ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, karibu tena kwenye asubuhi nyingine ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2017. Nawasomea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Ndio, moja kwa moja tukianza na gazeti la Tanzanite. Tukilishika gazeti la Tanzanite hapa linasema kwamba vichwa vya habari vyake vinasema kwenye kurasa yake ya kwanza kabisa inasema kwamba tuhuma 11 za ng'oa Askofu Mwanza. Wabunge wengi CCM kutimkia Chadema. Zari hahusishwa na ujasusi. Adaiwa kuanza kazi hiyo 2008. Hiyo ni kurasa yetu ya mbele, na kurasa yetu ya nyuma ya gazeti la Tanzanite inasema Zari tena hahusishwa na ujasusi, tetesi za soka Ulaya kama unavyoona. Tukitoka hapo tukaenda moja kwa moja kwenye gazeti letu la Mtanzania. Gazeti letu la Mtanzania vichwa vya habari kwenye kurasa yake ya kwanza vinasema kwamba Ukawa hakuna vichwa, uchaguzi marudio. Yaani Ukawa hakuna vichwa, uchaguzi marudio. Zidane niliwaonya juu ya Cristiano Ronaldo. JPM ashtuka mwenyekiti wa UVCCM kunaswa kwa rushwa. Mchuano mkali, uwenyekiti mgombea mwingine atiwa mbaroni. Yaani mchuano mkali kwenye wa mwenyekiti tena wa UVCCM, mgombea mwingine tena katiwa mbaroni. Miili ya askari ya JWTZ kuwasili kesho. Familia ya mfunga mdomo Babu Seya. Hiyo ni kurasa ya kwanza. Kurasa ya mwisho ya gazeti letu la Mtanzania ni kwamba Goldi wana Vikenzo azaliwa. Yanga kumkalia kikao mbaya wa Stars. Mchuano wa Challenge Zanzibar ya hofia hujuma. Hiyo ni gazeti letu la Mtanzania. Tukitoka tukaenda moja kwa moja kwenye gazeti letu la Habari Leo. Gazeti letu la Habari Leo kwenye kurasa yake ya kwanza vichwa vya habari vimesema JPM asaini nyaraka za kuachiwa Babu Seya na wenzake. Ukerewe wapewa zawadi ya ajabu kufeli mitihani la saba. JPM apigilia msumari rushwa. Mwenyekiti wa UVCCM mbaroni. Kabaka amrisi Sofia Simba wenyekiti UWT. Shambulio lililoua askari halina mfano JWTZ. Hiyo ni kurasa yetu ya kwanza ya Habari Leo, na tukienda moja kwa moja kwenye kurasa yake ya mwisho ya Habari Leo, vichwa vya habari vinasema kwamba Munira mchezaji bora wa mwezi Simba. Klopp atambia kina Salah. Ami Ninje alia na maandalizi Kill Stars. Athumani China aipa somo TFF. Hiyo ni kurasa ya Habari Leo ya mwisho kabisa. Sasa tunaenda kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kwenye kurasa yake ya kwanza inasema kwamba Waarabu wamemkoromea Rais Donald Trump, washindwa kupambana. Mama yake Azori aiangukia serikali kumpata mwanaye. JPM auchambua udhaifu wa UVCCM, asema ulishindwa kumpa taarifa muhimu ili ateue vijana kuongoza. Mwenyekiti akamatwa kwa tuhuma za kutoa rushwa. Kanisa la waombea Nguza na Papii kwa saa 5. Serikali UN kurejesha miili ya askari waliokufa. Bendera azikwa aliyekuwa mwandishi wa Mwananchi aagwa. Maisha mapya kwa waliopata msamaha pasua kichwa. Hii ni gazeti letu la Mwananchi kurasa ya kwanza.
Katika kurasa yake ya mwisho ya Mwananchi inasema kwamba wadau wamchambua kocha Kenjaro Stars. Tukitoka hapo tukienda kwenye gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe bwana, kwenye kurasa yake ya kwanza kabisa linasema TAKUKURU ilivyomtia mbaroni mwenyekiti wa UVCCM, siri ya polisi kubaki Kibiti, hatari idadi ya watu hifadhi, vigogo vyuo vikuu sita kitanzini TAKUKURU, Lianga aziita Simba na Yanga, atoa maoni kuntu. Hiyo ni kurasa yake ya kwanza. Kurasa ya mwisho kabisa, kurasa ya mwisho ya gazeti la Nipashe inasema kwamba nenda ila mpira ubaki, Neymar kumpeleka kocha Mourinho PSG, Lwandamina ageukia CAF, Lianga aziita Simba na Yanga, Mo Dewji amvutia Msimbazi lakini aeleza. Hiyo ndio kurasa yetu ya mwisho ya Nipashe. Tukitoka tukaenda moja kwa moja kwenye gazeti letu la Uhuru. Gazeti letu la Uhuru kwenye kurasa yake ya kwanza kabisa, kichwa cha habari, vichwa vya habari vinasema kwamba Babu Seya, Papii Kocha wawekwa mafichoni, ndugu wataka wapumzike kwanza, wapanga kutafuta maficho zaidi, UVCCM imeoza, JPM asema rushwa ilitamalaki, awataka vijana kujenga upya, Sadifa mbaroni kwa rushwa, amwaga wino nyaraka za msamaha, Samia aitaka UWT kuisimamia serikali. Hiyo ni kurasa yetu ya mbele ya Uhuru. Tukienda kwenye kurasa ya mwisho kabisa ya Uhuru inasema kwamba Mgana Azam aanza mavitu, Yanga SC sasa yakubali yaishe, Griaudi aiokoa Arsenal, Kilimanjaro Stars kuikabili Kenya leo. Hiyo ni gazeti letu la Uhuru. Tukitoka moja kwa moja tunaenda kwenye gazeti letu la Bingwa. Gazeti letu la Bingwa kwenye kurasa ya kwanza na yenyewe inasema kwamba Babu Seya, Papii Kocha wapigwa pini, Man City yaipiga Man United 2-1, Liver na Arsenal za banwa, Vibopa Yanga wamjibu Mo, wachezaji kama Pele kwenye usajili, ujio wa striker Benini, watangaza vita ya atakayetia mkononi kampeni ya ubingwa VPL, nyota Simba wapandishwa mzuka, sasa akila mmoja akili yake ni ubingwa tu. Wanafiki waliokuwa wakifikiria kuondoka wasalimu amri Msimbazi. Ronaldo aanza kumvimbishia kichwa Zidane. Hiyo ni kurasa yetu ya kwanza ya Bingwa. Kurasa ya nyuma kabisa ya Bingwa inasema Coutinho aitaja tena Barcelona, kampa kampa tena, ikigoma Guardiola ndiyo basi tena, tumwachie Mungu. Man City yamfanya yake Liver, Arsenal za banwa mbavu. Borussia Dortmund amemtimua kocha Ronaldo kumvimbishia kichwa Zidane. Hiyo ni gazeti letu la Bingwa. Natoka hapo tunaenda moja kwa moja kwenye gazeti letu la Mwanaspoti. Mwanaspoti inasema bwana, kumbe ishu ya Kamusoka ngoma Yanga ipo hivi. Mavugo akitoka tu jamaa atatua Simba. Simba yajitosa vita ya matajiri. Man City noma. Hiyo ni kurasa yetu ya kwanza kabisa ya gazeti letu la Mwanaspoti, na kurasa ya mwisho inasema kimewaka, Man City ameshinda tena, Arsenal yachomoa usiku. Hiyo ni gazeti letu la Mwanaspoti. Tukitoka hapo tukienda moja kwa moja kwenye gazeti letu la Kiu.
Gazeti letu la Q kurasa ya kwanza kabisa, vichwa vya habari vinasema kwamba Babu Seya kidume kimerudi, msafara wake kama mfalme, kafara achinja ng'ombe, kichekesho, akosa nyumba aishia kulala gesti, Korea Marekani watanda anga lote, mtoto wa maajabu atikisa. Hiyo ni kurasa ya kwanza ya Q. Tukienda kabisa kurasa ya mwisho ya Q kabisa, vichwa vya habari vinasema kwamba Neymar Jr bado Harmonize, chimbuko la Freemason 10, hatua za kuchagua mchumba, Aunty Ezekiel afunguka ni baada ya kumaliza kulea, Shilole amtoa povu Nuhu Mziwanda. Hilo ni gazeti letu la Q la leo. Tukitoka hapa tukamalizia kabisa na gazeti letu la mwisho la Ijumaa. Gazeti letu la Ijumaa kwenye vichwa vya habari kurasa yake ya kwanza inasema kwamba hatimaye Mwasepetu uso kwa uso na Makonda, miaka 13 jela, siri 5 Babu Seya Papii Kocha kuachiwa huru, na kifuatacho baada ya kutoka jela. Hiyo ni kurasa ya kwanza, ila kurasa yake ya mwisho kabisa ya gazeti letu la Ijumaa inasema kwamba alichokifanya pati ya kuzaliwa Wolper, aibu yake. Baada ya kunaswa na madini, wananchi wadai Mchina huyu amuogopi JPM, adakwa akiwa hana leseni wala kibali, haenyeshwa. Ndugu mtazamaji, asante, na haya ndo magazeti yetu ya leo Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2017. Ili uweze kupata taarifa zaidi za mastaa, siasa na kupata magazeti kama hivi ya kila siku, wewe wa kwanza kupata hizi taarifa na kuzisikiliza, ndugu mtazamaji, bonyeza kile kitufe pale kimeandikwa subscribe.
It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.